Moja ya kitu kikubwa sana ambacho kilikuwa kikisubiriwa na Watanzania wengi sana ni kuhusiana tu na Wasafi Media. Watu wengi walikuwa wanataka kujua nani ni mmiliki halali kuhusiana na Wasafi Media, ambapo ndani yake kuna Wasafi TV pamoja na Wasafi FM. Watu wengi walikuwa wanasema vituo hivi viwili vya Wasafi sio vya Diamond, ila tu Diamond ametumia kama brand yake kuweka pale, lakini kuna watu wako nyuma yake wanaoendesha kile kituo. Sasa maneno ambayo yaliibuka mtaani yalikuwa yakimuhusisha Joseph Kusaga kwamba ndiye mmiliki wa kituo cha Wasafi, na tunafahamu pia Joseph Kusaga ni mmiliki wa kituo kingine ambacho kinafahamika ni Clouds FM pamoja na Clouds TV toka muda mrefu sana. Kwa sasa wana miaka almost 21, bado ni mmiliki wa kile kituo. Lakini kuanza kuimiliki Wasafi kwa kuweka hisa yake pale lilikuwa ni jambo ambalo liko chini kwa kificho sana, japo majibu ya hili swala limekuwa likijibiwa kisanii sana, halijibiwi kama vile ambavyo watu wanataka. Diamond alishaulizwa kuhusiana na hili, japo naye alijibu kwa mkato mkato sana na alichengesha sana. Lakini sasa kuna moja kati ya kipindi cha TV kinachopatikana Wasafi ambacho kinaitwa Bartender, huwa kinakuwepo kila siku ya Jumatano kuanzia saa 3, kinatumia dakika 30 hivi. Ilikuwa ni siku ya kipekee sana Jumatano ya wiki hii alipofanyiwa mahojiano Joseph Kusaga, na ni interview ambayo ilikuwa na mvuto, iliwavutia watu wengi sana kutokana na promo ambayo ilipigiwa sana interview hiyo. Kuna mambo mbalimbali ambayo mimi nimeyaona mpaka nikadiriki kusema Joseph Kusaga ametudanganya kwa mara nyingine tena kuhusiana na umiliki wa kituo cha Wasafi FM. Kwanza, Joseph Kusaga amekataa kwamba hana hisa yoyote yeye Wasafi, ila kikubwa tu alichonacho Wasafi kwamba yeye alimsaidia Diamond, alimpa msaada kama ambapo anawasaidia watu wengine au wanavyozisaidia media zingine. Kwa hiyo yeye pale hana hisa. Sasa hili ni jibu ambalo watu wengi wamepingana nalo sana. Kila mtu anaamini Joseph Kusaga naye swali la kuwa kwamba ana hisa Wasafi FM amelikwepesha sana, lakini ukweli ni kwamba Kusaga naye ni mmiliki wa Wasafi FM. Kwa nini tunasema Kusaga naye ni mmiliki wa Wasafi? Cha kwanza tunatazama interview ambayo ilifanyika. Kile kipindi kikawaida huwa kinatumia nusu saa, dakika 30, lakini interview aliyofanyiwa Kusaga ilitumia saa zima na dakika 3 na sekunde 27. Si jambo la kawaida toka Bartender inaanza mwaka mzima haijawahi kuwa na interview yenye muda mrefu kiasi kile, na hili ndo jambo kubwa sana ambalo limewashtua watu wengi sana. Kwa nini interview ya Kusaga ilitumia muda mrefu sana tofauti na interview za watu wengine? Ni swali ambalo wewe pekee unaweza ukakaa ukajipatia majibu kwa nini jambo hili lilifanyika. Sasa hii moja kwa moja imepelekea watu waamini kwamba kile ni kituo bado cha Joseph Kusaga, lakini Kusaga ameamua kutudanganya wananchi kwa kukataa umiliki wa kile kituo na kusema yeye ni mshauri tu na alitoa msaada kama watu wengine alivyowasaidia. Ila sisi ndivyo tunavyoamini kile kituo Joseph Kusaga naye ana hisa, kwa sababu watu waliosikiliza majibu ya Kusaga, kama una akili timamu, unaamini kabisa kwamba Kusaga ana hisa kubwa sana kwenye Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Lakini yako mambo mengi sana ambayo Kusaga aliyazungumza, yawezekana tulikuwa hatuyafahamu lakini tukayafahamu jana. Kuhusiana na nyimbo za Wasafi kupigwa Clouds FM lilikuwa ni swala la muda mrefu na ni mtambuka, lilikuwa halina majibu yoyote. Lakini kumbe kuna kitu ambacho kilikuwa kikiendelea nyuma ya pazia. Diamond hana tatizo na nyimbo zake kupigwa Clouds FM, ila watu wanaomiliki Diamond Platnumz, tunasema wale mameneja wake Salama na Babu Tale na Mkubwa Fella, ni watu ambao ndio hawataki nyimbo za Wasafi zipigwe Clouds FM, na walisema kama wanahitaji nyimbo hizi zipigwe, basi Kusaga inatakiwa aandike barua kwa Wasafi, anaomba nyimbo zao zipigwe. Sasa ni kitu si cha kawaida, na Kusaga hakuwa tayari kulikubali jambo hili kwamba nyimbo za Wasafi zikitaka kupigwa Clouds waandike barua. Hicho ni kitu kikubwa sana ambacho Kusaga alikikataa na amesema hayuko tayari. Na jambo lingine alisema uhusiano wake yeye na Diamond hauhusiani na mziki wake, ila unahusiana na mambo mengine, lakini si biashara ya mziki ambayo yeye anaifanya. Kwa hiyo hakuwa na mamlaka ya kuingilia jambo hili. Bado tunaendelea kuamini kwamba Kusaga ana nafasi kubwa sana Wasafi FM kutokana tu na jibu ambalo yeye alilitoa.
Haya ni mawazo yangu tu na ni mtazamo wangu vile ambavyo nilitazama ile interview iliyokuwa na lisali 1 na dakika 3 kwa sekunde 27. Yawezekana pia na wewe uliitazama interview ile unaweza ukawa una maoni yako na mtazamo wako pia, kipi ambacho unakiona? Je, unaamini kweli Kusaga hana hisa pale au naye anaendelea kutuletea janja janja kama ambavyo mimi nimeamini Kusaga akatudanganya? Asante sana kwa kuendelea kuitazama Bongo Leo, lakini usisahau kutia komenti yako hapo chini na kuendelea kusubscribe ili uwe mwanafamilia wetu.